Yes, maisha ni safari, maisha ni safari, na tuko mahali hapa tunaelekea katika kuwaona ndugu zetu. Yesu anasema kitu kimoja ambacho ametuachia ni upendo. Tuko na mizigo baadhi, tunaenda kuwaona ndugu zetu kama unavyoiona. Hii yote ni kwa sababu ya upendo wa Mungu. Niko na Pastor Peter.
Yeah.
Hebu waambie neno moja, Pastor Peter. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Injili ni upendo, injili ni upendo. Kama injili hakuna upendo, hiyo sio injili. Injili sio ubinafsi. Injili ni kuwatanguliza wengine. Yesu aliwatanguliza wengine. Ukiwatanguliza wengine, injili yako ni kweli na amina. Harakati, injili ni moto usiozimika. Karibu sana, twende pamoja.
Amina. Lakini pia niko na mwinjilisti anaitwa Mwinjilisti Apollo, chawa wa Yesu. Una neno gani moja sema kuhusiana na watu, kuhusiana na baada ya upendo wa Mungu?
Amina. Neno moja nililonalo nataka kuambia ni kwamba injili ni upendo, na kama unavyoona ni kundi la wainjilisti na wachungaji ambao tumekusanyika, tunaenda kwenye kituo cha wayatima, tunaenda kuwaona watoto yatima. Kwa Mungu akubariki sana rafiki yangu. Kitu ambacho nakushauri, mkimbilie Yesu gari bado unaishi. Hayo ndio maisha yako yatakuwa salama. Amen.
Lakini pia niko na Apostle Nuru. Hebu tupate kumsikia Apostle Nuru, mtumishi wa Bwana huyu.
Amen. Bwana asifiwe. Na jambo moja tu, Mungu ni pendo, na sisi tunaelekea kuwaonyesha wenzetu upendo. Kwa karibu, fuatilia ibada hii. Mungu akubariki sana. Amen.
Yes, and whatever I have my friend translator, so I can go to show and to say about the love of Jesus to the people. Mister, can you tell one something for the people who listen us?
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord Jesus. My name is James Joshua. I would love to say thank you, you that follow us on social medias. But I want to tell you something that you doesn't know. Peradventure, you are in bad condition, you want to see breakthrough. Breakthrough in what? Maybe breakthrough in your life. So I want to tell you, my friends, there are the Jesus, there are the living God who is able to change your life. So I beseech you, or I ask you, you may able to receive, you may receive Jesus, because Jesus is able to change your life, to transform your condition, your situation. It doesn't matter. Maybe you are in sickness, you don't see healing, you acquire all you need to finding a miracle. So where are the place that you can acquire, you can observe, you can see your miracle? Once you believe Jesus as a Lord and a Savior in your lives, He is able to change, to release healing, healing in your life, in your situation, in your business, in your life, in your family. You know, nowadays we are in a bad condition. We don't see because we don't see there is a segregation, separation of family. So I want to tell you, you that you follow us on social medias, receive Jesus, because Jesus is able to change anything that you want. God bless you, man of God.
Yes. Amen, amen. And whatever, bila kusahau kabisa, niko na watumishi wengine ambao tumeongozana nao, na hapa ni maeneo tumetoka mbali kidogo. Kwa hiyo hii ni safari ambayo tunaelekea kuwaona ndugu zetu, kuwapa zawadi ya upendo, kuendelea kuwa pamoja nasi. Niko na mwinjilisti Lucas, ni manager kwenye hii safari. So Mungu azidi kuwabariki. Asanteni sana kwa usikivu wenu. Neema za Mungu ziwe juu ya maisha yenu. Maisha ni upendo. Sambaza upendo kwa watu, waambie jinsi ambavyo Yesu anawapenda na jinsi ambavyo Yesu anataka wote wafikirie toba na kupata kurithi uzima milele. Asante sana. Mungu akubariki. Amen.